Ndoto yetu au mpango wetu ni kwamba mshindi wa kila tuzo, kila category atakuwa anaondoka na shilingi milioni 1 na cheti cha kutambua uandishi wake bora.
Ni matumaini yangu kuwa tuzo hiyo itakuwa ni chachu sasa ya kutufanya wanahabari wote tuliopo katika mkoa wa Mara na wale walioko nje ya mkoa wa Mara kutangaza na kuujulisha umma wa Tanzania mambo haya mazuri ambayo yanapatikana katika mkoa wa Mara tu na si kwingineko.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya fursa zilizopo katika mkoa wa Mara ni hifadhi ya taifa Serengeti, mapori ya akiba ya Ikorongo Grumeti, madini, ziwa Victoria, mifugo, ndizi, pamba, kahawa aina ya Arabica ambayo inalimwa kwa wingi katika wilaya ya Tarime na inatamba kwa sasa katika soko la dunia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda pia kukufahamisha kuwa Mara Regional Press Club tunatarajia kuanzisha tuzo, yani award za kila mwaka itakayojulikana kama Mara Quality Journalism Award. Mara Quality Journalism Award kwa ajili ya kuwatunukia waandishi wa habari ambao watakuwa wanaripoti habari, makala, vipindi bora katika maeneo mbalimbali, yani in different media outlets. Inaweza ikawa TV, gazeti, online TV na vyombo vingine ambavyo viko recognized kama media houses ambazo zina comply, zina adhere to professionalism ya journalism inachotaka. Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa Mara, tuzo hizo zitaanza kutolewa mwishoni mwa mwaka huu, yaani Disemba 2024, ikiwa ni vyeti na fedha taslimu. Na hapa mkuu wa mkoa, ndoto yetu au mpango wetu ni kwamba mshindi wa kila tuzo, kila category atakuwa anaondoka na shilingi milioni 1 na cheti cha kutambua uandishi wake bora. Ikiwa hii itakuwa ni sehemu ya juhudi za kuhamasisha uandishi bora, yani to promote quality journalism in this region, ili tuachane na uandishi ambao unabomoa, tuende kwenye uandishi ambao ni positive, ambao unaweza ukafoster development of this unique region of Mara, ambao pia unachangia kufanya mkoa wa Mara kuwa sehemu bora kwa uwekezaji na kuishi. Baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa kwenye tuzo hizo ni kilimo, ufugaji, madini, utalii na uhifadhi, ujenzi na miundombinu, uhifadhi wa wanyamapori, yani wildlife conservation, maji, uvuvi endelevu, sustainable fishing, na ukatili wa kijinsia, gender based violence. Tunaamini uandishi bora, yani quality journalism, katika maeneo hayo niliyoyataja utasaidia kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuharakisha maendeleo ya mkoa wa Mara na taifa letu la Tanzania kwa ujumla.
Nimetaarifiwa kuwa lengo la mdahalo huu ni kuangazia Mara bora kwa uwekezaji na kuishi. Sasa niseme kuwa jambo hili ni kubwa na muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa wetu. Nimefurahi kuona klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mara mlivyokuja mstari wa mbele na kulivalia njuga suala hili. Kwa niaba ya serikali niwashukuru sana kwa kuleta jambo hili katika mdahalo huu. Sasa naomba tutumie nafasi hii kujadili fursa na changamoto zinazokwamisha uwekezaji katika mkoa wetu wa Mara. Ndugu waandishi wa habari na wadau, fursa zilizopo katika mkoa wa Mara ni pamoja na uwepo wa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Tunaambiwa zaidi ya 70% ya hifadhi hii iko katika mkoa wa Mara. Sanjari na hifadhi hiyo, yapo mapori ya akiba ya Ikorongo, Grumeti, uwepo wa madini. Karibu kila wilaya kuna madini, na si madini tu, madini ya dhahabu. Pamoja na hayo, tunalo Ziwa Victoria, tunayo mifugo mingi yenye ubora wa hali ya juu. Fursa hizi zikitumika vizuri katika kuwekeza, zitaubadilisha mkoa wetu na kuwa sehemu nzuri ya kuishi, si tu kwa wawekezaji, bali hata kwa wananchi pia. Kuchukua fursa hii kuwaomba waandishi wa habari kuandika habari zenye kueleza fursa zilizopo na kuelimisha wananchi namna ya kuchangamkia na kutumia fursa hizo. Ndugu waandishi wa habari na wadau wa maendeleo, nimefurahi pia kusikia kuwa Klabu ya Waandishi wa Habari mkoa wa Mara inatarajia kuanzisha tuzo ya kila mwaka kwa ajili ya kuwatunukia waandishi wa habari ambao watakuwa wanaripoti habari, makala, vipindi bora katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa kwenye tuzo hizo nimeambiwa kuwa ni pamoja na kilimo, ufugaji, madini, utalii, uhifadhi, ujenzi, miundombinu, uhifadhi wa wanyamapori, maji, uvuvi endelevu na kupinga ukatili wa kijinsia. Napenda kuwapongeza sana kwa kuanzisha tuzo hiyo. Ni matumaini yangu kuwa tuzo hiyo itakuwa ni chachu sasa ya kutufanya wanahabari wote tuliopo katika mkoa wa Mara na wale walioko nje ya mkoa wa Mara kutangaza na kuujulisha umma wa Tanzania mambo haya mazuri ambayo yanapatikana katika mkoa wa Mara tu na si kwingineko. Jamii ya Kitanzania na dunia vina haki ya kujua bahati hii ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka kwa watu wa mkoa wa Mara. Aidha, katika kuboresha mazingira ya mkoa wa Mara, tumeanza kuhamasisha usafi wa mazingira, of course yale tunayoishi mijini pamoja na fukwe zetu.